Kumbuka kusubscribe.
Napenda kuwakumbushia kwamba siku ya leo ni ya pekee sana ambayo tunabatiza watu kuelekea 200. Hii ni faraja na ni mvua ya masika. Kambi letu limefaa sana, kambi la Matongo, kambi ambayo imekuwa ya kimishonari, limefanya kazi ya Mungu kwa nguvu, na leo mnapoona haya yote ni mavuno ya Bwana na watu wengi wamekuja kwa ajili ya ubatizo. Tunapoondoka hapa, tusongeni mbele kufanya kazi, kuwatoa watu kwa shetani, kuwaleta kwa Mungu apate uzima wa milele. Hii ni faraja na kumshukuru Mungu wetu. Na waomba wahubiri wote wa Injili, walei wote, wazee wa makanisa, washiriki wote, tusonge mbele, maana mradi wetu mkubwa ni kufanya kazi ya Bwana. Basi kwa hali hiyo tuombe, baadaye tuanze huduma. Baba mwema wa mbinguni, tunapoanza huduma ya ubatizo Baba, tukaribie, tuongoze, leta amani na kila mmoja shusha neema yako. Roho wako mwema mshukie kila mmoja apate nguvu akutumikie na umwandae kwa uzima wa milele kwa jina lako Yesu. Amina. Neema yako kwa ajili ya mapenzi yako Baba. Wote waliobatizwa Baba, endelea kuwalinda na kuwatia nguvu za Roho Mtakatifu Baba. Wadumu ndani ya kanisa lako na kufanya kazi ya mishonari kuleta watu wengine kwako Yesu. Na watazamaji wote wa Baba wabatize kwa ajili ya Mtakatifu. Na wale ambao hawajabatizwa Baba, hawa vijana wadogo wadogo na wengine siku moja wabatizwe. Tunaomba na kushukuru kwa jina lako, kwa jina la Baba na Mwana na Mtakatifu. Amina. Nani mwingine? Ubatize kwa.
Kuna mwingine?
Bwana Yesu asifiwe kwa kazi kubwa ambayo tumeifanya. Kubatiza watu 200 sio kazi ya hivi hivi, ni kazi kubwa sana. Kanda hii kwa ujumla, kanda ya Matongo imefanya kazi kubwa sana kwa kuhubiri watu. Na wapongeza viongozi wa haya makanisa, kanisa la Matongo, kanisa la Masewa, Saladia na Ngarita. Bwana wabarikie sana kwa kazi kubwa ya kulihubiri neno la Mungu. Lazima tuendelee na mkakati huu wa kazi ya Injili. Tunafunga kambi hili kwa heshima kubwa sana kwa ajili ya kubatiza watu wengi kiasi hiki. Kanisa la Mungu duniani tunayo kazi moja tu, ni kuwahubiri watu, kuondoa kwa shetani kuja kwa Yesu. Lazima tuendelee kuhubiri, maana Yesu amekaribia sana. Na waombeni sana wahubiri wote wa Injili, tusonge mbele, maana tuna kazi nyingine. Kazi yetu kubwa sana ni kuwahubiri watu. Bwana atubarikie. Tunapofunga kambi hili sasa, mawazo yote yanahamia kule katika senta ya Dutwa ambayo tunakwenda kuihubiri na kuwaondoa maelfu ya watu walikopotea, kuhakikisha kwamba ngome zote za mwovu shetani zinavunjwa, zinapigwa vita, zinavunjika na mateka wote wanakuja kwa Yesu. Ndugu mwandishi wa habari, ubarikiwe sana. Hii ndio hali halisi ya kazi tulionayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kumbuka kusubscribe.